Ambazo Mungu aliahidi za kwako zimefichwa, ila nuru yako ina uwezo wa kutambua ziko mahali fulani. Ule mwanga ukigonga, zile mali zinasema tunakuja sisi, tulikuwa tumefichwa hapa, tunakuja Baba, wewe ni mwana wa Mungu. Zinakukimbilia, zinarejea. Mwanaume wa kwako mmeo aliyefichwa, Mungu kupitia nuru yako anaenda kumleta kukufuata. Yuko wapi binti Sayuni aliko? Anakutafuta. Watoto waliofichwa watasema, hey, wewe sio mgumba, wewe sio tasa, tulifichwa mahali hapa, tunarejea kuja sasa. Na Mungu akatende hivyo maishani mwako. Mungu akafanye haya maishani mwako. Naomba ulishike hili, wewe ni nuru. Mungu amekuweka juu ya kila kitu. Vyote vilivyofichwa vya kwako vitamulikwa, na vikimulikwa vyenyewe vitafuata ule mwanga. Nani anazijua kumbikumbi? Zikitoka usiku zinafuataga nini? Senene anafuata nini? Anafuata nini? Sasa kuwa nuru, katege baraka zako, katege watoto wako, katege mali zako, katege mume wako, katege mke wako. Haleluya. Alafu utaona usiku wa leo, sio kesho wala kesho kutwa, usiku wa leo Mungu anaenda kufanya hili jambo. Amenituma nikwambie naenda kufanya usiku wa leo. Maana mpaka sasa naposema amekuweka kwenye kiwango, amekuweka juu ya kinara. Wewe hauko chini. Naomba uwe na akili hii, hauko chini. Hayo magonjwa hayawezi yakakufuata juu. Hiyo nuru inateketeza hayo magonjwa. Hayo magonjwa yanayokufuatilia kila wakati ni magonjwa ya kipindi, ni magonjwa ya majira ambayo ukisoma Matendo ya Mitume 12:1 inaeleza majira yale yale, lakini huo mwanga ulionao unaenda kuharibu hayo majira kwa jina la Yesu Kristo. Hayatatokea magonjwa, yatatokea baraka, zitatokea baraka, sio magonjwa tena, sio laana ya magonjwa, itatokea baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mshike jirani yako, alafu mtikise, mwambie simama hapo. Msimamishe, usimame sasa, mwambie simama. Mwambie unaelewa hiki kitu? Muulize, unaelewa hiki kitu? Unaelewa kwamba wewe ni nuru? Unaelewa kwamba wewe uko juu? Nisikilize kwa makini, uko juu ya umaskini, uko juu ya magonjwa, uko juu ya laana, uko juu ya mateso ya kila aina, yote umeyakanyaga chini. Niambie mimi ni nuru, wenye bakini chini hapa, msinifuate tena kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, sikufuate tena hayo, uko juu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Shetani asijaribu kukutetemesha, kukuletea habari za hofu moyoni. Mungu amekuweka jueni nuru ya ulimwengu, sio masumbwe tu, hapana. Yaani ulimwengu mzima umekanyaga laana, umekanyaga magonjwa, umekanyaga umaskini. Hebu kanyaga basi. Umekanyaga umaskini, umekanyaga kudharauliwa, umekanyaga kuchekwa, umekanyaga kutokuwa na kazi. Hey, haleluya! Mungu akupe yaliyo mema juu yako. Mungu akupe yaliyo mema juu yako, ili watu wakutazame amtukuze yeye. Kila mmoja atakaye kuona amtukuze Mungu aliye mbinguni. Simama kwa miguu yako. Unayetaka nikutamkie hilo neno la nuru, unaweza ukasogea hapa wakati tunaendelea kuimba ile tenzi sasa ambayo tuko tunaimba. Hiyo tenzi ambayo tuko tunaimba kijito. Mmeanza mwisho, ungeanza ubeti wa pili.
Viumbe vipya naona damu
Wakati wa uzame roho unapoimba, funika macho yako. Ukiwa unaimba wimbo huo, kuna nguvu ambayo itatembea hapo. Kila kitu kikaribiwe.
Imba kijito.
Yesu aendelee kututakasa.
Yes. Kwenye ulimwengu wa roho anza kutembea hapo sasa. Anza kutembea kwenye ulimwengu wa roho hapo ulipo. Haleluya. Haleluya.
Na moyo safi.
Haleluya.
Na kijito.
Asante Yesu. Waguse watoto wako.
Oh, neema.
Mungu akakupe na vitu vingine zaidi. Haleluya.
Na Bwana Yesu. Jua Yesu wa msalaba. Oh, ibaki.
Umefunika macho yako, inua mkono wako juu. Kuna nguvu inaenda kushuka saa hii hapo ulipo. Kuna Mungu anaenda kuachilia nguvu hapo ulipo sasa. Haleluya. Yesu. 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 Achilia neema. Achilia nguvu yako mahali hapa. Jesus Christ. Achilia nguvu yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu aanze kutembea. Roho Mtakatifu aanze kutembea kulipo. Aanze kufanya operation kwenye ulimwengu wa roho. Aanze kufanya operation kwenye ulimwengu wa roho. Kila unachokigusa na ulicho kiadhimia moyoni mwako akifanye kuwa nuru, na vilivyofichwa vyote vikamulikwa na nuru yako na vikurejee, maana ni haki yako, ni haki yako. Na yeye anataka kukumbusha wewe kwamba wewe uko juu ya kila kitu. Maana yake vitu vyote vilivyo vya amani na baraka zote lazima zikufuate. Vilivyo vibovu vyote vikakanyagwe, vikishuke kuzimu ya mwisho. Mungu akaachilie nuru juu yako, uwe nuru kila mahali unapoingia, nuru yako iangaze kila mahali, kibali chako king'ae, kila unachokifanya kibali chako king'ae. Leo hii na saa hii Mungu ameshakuweka juu na anatenda saa hii, anatenda saa hii. Pepo na majini na mizimu, roho za kichawi zina mamlaka tena kuketi katikati yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunaachilia moto usiokuwa kawaida, tunaachilia moto usiokuwa kawaida. Vizuizi vyote tunaving'oa, roho za magonjwa kila mahali tunaziharibu. Haijalishi kuna maagano ya watu wengine waliyaweka yanasababisha magonjwa kufuatilie, tunang'oa maagano yote, tunaachilia nuru yako, nuru ikaangaze kila mahali. Baba Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya baba huyu, mama huyu, kijana huyu wa kike na kiume, mzee kwa watoto wote, Mungu awainue. Hata ananisikia hiyo haiko mahali hapa, anasikia akachukua imani, Mungu katende juu yake. Ninasema asante kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya watoto wako hao wote. Mungu ape wafanye kuwa nuru, nami ninajua umeshafanya kuwa nuru kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai Nazareti. Naachilia nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukaachilia nuru hiyo Jehova ile kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini Mungu umekwisha kutenda, na wote wenye mwili tuseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu afanye kuwa nuru, wala msiogope tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akawafanye kuwa nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu akawafanye kuwa nuru. Mungu akawafanye kuwa nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akawafanye kuwa nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Mungu akawafanye kuwa nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu afanye kuwa nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Mungu akawafanye kuwa nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Mungu akawafanye kuwa nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Mungu akawafanye kuwa nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Tumpigie Yesu makofi mazuri sasa. Mshangilie tena Yesu kwa makofi. Bwana Yesu, ninakushukuru wewe ni Mungu. Asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya neno lako na ibada yako. Wabariki watoto wako hata wanapotoka, watangulie, waepushe na roho za kisasa zina mamlaka, bali neema na utukufu wako pamoja nao, kupitia jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Naomba mziki tuagane hapa.